Mimi naomba tu wakati watapoanza Jumatatu, nadhani kesho, waanze wakijua kwamba matarajio ya Wakenya wote yako juu ya kamati hii ya? Na wakati ukisema matarajio yao sio kutema tu Hassan na wenzake watoke alafu weke kundi lipya lingine. Lazima tuangalie vile wananchi wa Kenya wanapata haki zao za kikatiba, kama vile kuwepo na kitambulisho, kwa sababu bila kitambulisho huwezi kujiandikisha kama mpiga kura. Hali ya kitambulisho ni jambo la maana zaidi. Alafu kuwe pia na orodha ya wapiga kura. Sasa hivi haijulikani kuko na list ngapi, register ngapi. Wakati wa kesi ambayo ilienda kwa mahakama kuu mwaka juzi, haikubainika wazi tunafuata orodha gani. So voter register pia ni kitu cha maana zaidi. Na pia suala la kujiorodhesha upya, kwa sababu tuna habari kwamba huenda mipango imefanywa hivi hivi ya kikando kikando, hata watoto ambao wamezaliwa na wakafa huenda wakaandikishwa kama wapiga kura. Mambo haya ni hatari sana. Ni lazima siasa za wizi wa kura Kenya zikome, ili kwamba vizazi vijavyo vitakuwa na nchi ambayo wanaweza kujivunia. Lakini wizi wa kura ni jambo ambalo lina dhoofisha roho kabisa na mafikira ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo hiyo kamati kuna jukumu kabisa, waje na muafaka ambao wenye kazi itapoanza, nadhani Uhuru Kenyatta na Jubilee watatoa habari waseme sisi tunaunga mkono yale ambao wanatoa, na sisi vile vile kwa upande wa CORD tutafanya the same.